Wahenga walinena mafahali wawili hawawezi kuishi ndani ya zizi moja, lakini hakuna nchi moja inayotawaliwa na wafalme wawili tofauti. Ni lazima tu apatikane mmoja atakayeonyesha ukinara wake katika nchi hiyo na kuiongoza nchi yake kwa taratibu, sheria na kanuni ambazo anakuwa amezipitisha na zikawa zimepitishwa pengine na baraza la mawaziri au na bunge linaloundwa na nchi hiyo. Ni wiki nyingine tena, wiki ya moto, mwezi wenye mabara yake, mwezi wa 10 wenyewe wanauita mwezi Oktoba, tukiwa tumeanza matukio mengi makubwa katika mwezi huu wa 10, tukianza na inshu ya baba wa taifa, inshu ya kitaifa, kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 14 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022. Lakini tukafuatia na wiki ya kimataifa hiyo hiyo weekend yake, mnyama akashuka dimbani dhidi ya Di Augusto, lakini Young Sports Club akiwa Sudan, Khartoum Omdurman, akiminyana na Al Hilal mwenyeji wake aliyemgaragaza kwa kipigo cha bao moja. Ni yule yule Muhammad aliyefanya maajabu katika dimba la Benjamin Mkapa, alikwenda kuwanyamazisha wananchi wana wa Jangwani, wazee wa kupanda ngamia. Lakini shughuli zinaendelea. Yanga shirikisho tena, draw jana imechezeshwa na anakwenda kukutana na Club Africain. Hawa walikutana na Kipanga katika mji wa Karafuu, mji wa marashi ya Zanzibar. Walitoka draw, lakini Kipanga ana historia mbaya. Alipotembelea kwake Tunisia aligaragazwa kwa kichapo cha bao 7. Wiki nzima alikwenda kukutana nayo katika mji huo wa Tunisia. Tunaachana na hayo, na wiki hii ni dabi, dabi ya Kariakoo, dabi inayokutanisha mahasimu wawili wasiotaka kukubali kwamba kunakuwa kuna mmoja ambaye anakuwa ni mkubwa anayeshikia rekodi za muda huo. Na hapa tumetembelea moja kati ya mashabiki nguli wanaoishi katika nyumba hii ambayo inanitazama mbele yangu hivi sasa. Ngoja tugonge hodi tusikie wahumu ndani wamo. Hodi jamani.
Karibu.
Kwema?
Kwema, karibu.
Habari yako?
Safi, mambo.
Uko vizuri?
Niko poa.
Yaani paka napata kigugumizi. Ni kwamba hakuna nguo nyingine za kubadili au hii ndio nguo yako pendwa ya muda wote?
Jinsi inavyonipa furaha timu yangu, yani hata nikipika huwa napika nikiwa nimevaa jezi. Ndio maana naivaa muda wote. Sina moja.
Ukipika unapika ukiwa umevaa jezi.
Yaani nikifua navaa jezi ya Simba, nikipika navaa jezi ya Simba. Yaani mimi ni muda wote navaa jezi ya Simba.
Hakuna siku ambayo tutakukuta umevaa jezi tofauti na ya Simba.
Hapana, hii ndio jezi yangu naoipenda na ndio timu naoipenda na ndio maana umenikuta nimevaa jezi.
Kwa nini hasa jezi ya Simba?
Ndio timu yangu. Hey.
Ifanye vizuri, ifanye vibaya, jezi unayo.
Ifanye vizuri, ifanye vibaya, tupigwe, tuwapige, mimi navaa.
Lakini nilijua hapa mtanipokea wawili na kuona peke yako. Kunani?
Mume yuko ndani.
Mume yumo ndani. Tunakaribishwa ndani.
Karibuni.
Mtazamaji wa Ayoma TV, nikukaribishe ndani kwenye nyumba ambayo maasimu wawili wanaishi na kulala kwenye kitanda kimoja.
Karibuni. Mume.
Ni jambo la aina yake kulisikia.
Mume. Umetembelewa na karibuni.
Odi odi. Mama, tangu umemwita mume hatuoni akitokea.
Mume unaitwa, mume njoo, tumetembelewa na wageni. Mbona hutoki?
Mume vipi mume?
Poa vipi?
Shwari, uko vizuri?
Niko vizuri vipi?
Karibu kiti. Karibu kiti. Karibu.
Umenishtua kidogo vipi?
Shwari, ugeni kidogo umekuwa ghafla. Mambo vipi?
Poa, mimi nilikuwa najiandaa kutoka hapa.
Au uko vizuri lakini?
Niko fresh, niko fresh.
Wananchi wenzio wajiandaa kutoka, tunajua wanakuwa wametinga suti zao zile, jezi maalum, jezi za kitaifa. Vipi leo kunani? Naona ufunguo mkubwa, jacket kubwa na wakati jua ni kali.
Naenda kufanya nani kidogo?
Nini?
Nyimbo moja hivi naenda kuifanyia kidogo hapo.
Sasa hivi wewe umekuwa msanii?
Nimeambiwa nikapige interview kwenye nyimbo, kwa nikashoot katika mambo ma video ya watu huko. Kama Marekani, umeniona pale Taifa, bwana kwenye nyimbo zetu unafaa.
Nyimbo ya nani? Tuibie siri, tuibie sikio kwamba sasa hivi bana wananchi mnakula mashavu ya kutosha, paka kwenye nyimbo tutegemee kuwaona.
Ya dogo mmoja aitwa Viwalo Viva.
Ile alete mzungu.
Mlete mzungu ndo naenda kuikunguta leo.
Kwani leta mzungu si tumeshasikia video imeshatoka hiyo.
Video special bado ndo inakuja. Hiyo haitoki mpaka mimi niwepo.
Una umaalum gani hasa wa yenyewe sitoke mpaka wewe uwepo?
Mimi si ndo mume?
Eh?
Mume mimi lazima niwepo. Napiga na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa na begi langu pia nimebeba majezi ya Yanga nini. Natoka hivi Kinyamwezi.
Mke, ni kweli jezi zipo, isije kaka ishazichoma moto, maana shughuli sasa hivi imeanza kuwa nzito.
Jezi zipo, hawezi kuzichoma moto.
Ngoja
Tumeanza kupiga stori nyingi, wengi wanakufahamu kwa jina la mke na mume, mahasimu wawili wanaoishi ndani ya nyumba moja. Pengine ungetufahamisha jina lako ili watazamaji wanaokutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV wapate kufahamu wanazungumza na nani hasa.
Jina langu naitwa Farida Hassan.
Farida Hassan, mkazi wa wapi?
Mkazi wa Magomeni Makuti.
Magomeni Makuti. Ushabiki wa kushabikia timu ya Simba, klabu ya Simba, ulianza lini na ulisababishwa na nini hasa? Kipi kilikuchagiza kwamba mumeo awe Yanga afu wewe uwe Simba?
Yaani mimi nakumbuka niko mdogo, niko kama na miaka 6 na kumbukumbu. Babangu ni Simba. Sasa unajua vijijini, si kwetu ni Masasi mkoa wa Mtwara.
bwana, hii hapa hii.
Mtwara.
Jezi hii hapa hii.
Ala.
Jezi hii hapa hii.
Kwa umeamua kutukomesha.
Mume huyu hapa huyu.
Umeamua kutukomesha.
Nimeamua kuwakomesha.
Jezi na kofia juu.
Jezi na kofia juu.
Mwanzo ulikuwa huna kofia.
Zipo hadi skafu nini nini, mambo mengi tu. Unajua mambo ya Yanga ni.
Yanga inakupa raha sasa hivi kweli?
Mimi nanipa raha.
Unapata raha kweli? Una nguvu kabisa kusema una raha?
Na nguvu, na nguvu. Na nguvu, na nguvu.
Nguvu unaitoa wapi? Nguvu unaitoa wapi?
Mimi si ndo bingwa katika nchi hii.
Nguvu. Bingwa mara 28.
Na sijafungwa katika ligi.
Ngoja, bingwa mara 28, sawa.
Yes, of course.
Ndio naweza nikasema timu pekee inayotoka ligi kuu ya Tanzania bara iliyobeba mipira miwili ya kafu, lakini ndio timu pekee iliyoshiriki second leg na kutoka imeshuka shirikisho la unaipatia wapi?
Ndio. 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 Naipatie kwa sababu nilipokwenda kule na najifunza, nimerudi huko sehemu shirikishi pia nakuja kujifunza. Kwa hiyo yani makosa niliyofanya kule sintoyafanya tena huko katika shirikishi. Nanyuka mtu. Unajua Mungu anakupa kinachostahili, sio unachotaka. Kwa hiyo mimi nilipewa kinachostahili. Nakuja kuonesha watu kwamba mimi nani. Nabeba kombe la shirikishi.
Kwa kumbe zile mbwembwe za kusema mnakutana na kina Wydad, Raja Casablanca, wakina Al Hilal zimefia baharini zile. Yaani hatujui zimezama vipi.
Sinakuja kukutana na wanyamwezi wengine huku. Waarabu wengine nakutana nao wale wale.
Club Africains
Waarabu wale wale tunakutana nao.
utamudu?
Nakwambiaje? Nimeshajifunza kule nilipotoka kwamba mimi sasa hivi inabidi niwe na roho ngumu. Simbebi Mwarabu kumpa futari wala kumpa uji. Sasa hivi mimi nina roho ngumu. Kuanzia anapokuja mpaka ninapocheza naye kwenye pichi, mimi roho yangu ni kukaza tu mwanzo mwisho.
Huu umafia ambao wana Yanga wengi wanauimba sasa hivi, mnataka mfanye umafia wa aina gani kwa wageni ambao wanakuja katika uwanja wenu wa nyumbani?
Mara kwanza walikuja bosi akawabeba beba, akawapaka pale nini futari, akawapeleka kule nani gorofa namba 10 kule, wakapewa maji na nini na nini. Sisi tulivyoenda kule bosi wetu hajampata maji ya kunywa, kwamba wameleta ukatili. Sisi bosi engineer aliwabeba wale, aliwapenda kweli kweli, lakini yeye alivyoenda kule walimtema. Sasa sisi tunataka wale wakija kwanza udugu nao hatutaki. Japo sisi wote
Kwa hiyo nikukatishe, kumbe walivyokuja hawa Sudani walienda mpaka Salamanda.
walienda mpaka Salamanda, wakala futari, wakafunga nini, tukaona sisi engineer ana roho sana ya upole, mpole sana, ana huruma sana.
Iftar mahususi wakaandaliwa. Ana huruma sana.
Sasa ili game ili tunacheza sisi mashabiki, engineer angalie mpira unavyochezwa. Wale hawatakiwi huruma.
Hakuna huruma yoyote pale.
Huruma alifanya Yesu watu wakampiga misumari. Wale hawatakiwi huruma.
Sembuse engineer
Sembuse engineer. Engineer wale kawahurumia, wale kawapa futari, kawapa magari mazuri na nini na nini. Leo hiyo wametuletea ukatili.
na escort juu.
Escort juu kwenda kwao, sisi hata escort hawajatupa. Warusha mipira wenyewe pia wako na roho mbaya, warusha wao mipira wale. Wala warusha mipira sana kwa Basili. Al Hilal B wote wale. Walikuwa wanarusha mipira wote timu ya Al Hilal, watoto wa B wale.
Waliorusha mipira wote. Bana alikuwa anatuibia siri hapa kwamba yeye kaanza kushabikia Simba akiwa na miaka 6. Na chanzo kikubwa cha kushabikia timu ya Simba ni babake mzazi. Pengine aendelee kutugusia kidogo tupate huo uondo ambao alikuwa tayari kaishaanza kuonjesha watazamaji wa Ayoma TV ili waendelee kumsikiliza. Tunaendelea pale ambapo wewe uliishia kwamba baba alikuwa shabiki wa Yanga.
Then wa Simba, kumradhi, wa Simba.
Simba.
Wewe ikakushawishi vipi baba kuwa shabiki wa Simba na wewe kujikuta upo Simba?
Yaani nakumbuka ule mwaka, si ulikuwa mwaka gani? Zamani ni miaka 6. Zamani ilikuwa hamna mambo ya maredio redio, sijui TV. Yaani kijijini mtu akiwa na redio labda unakuta watatu wanne anaonekana tajiri.
Kabisa. Huyo anaonekana tajiri wa kijiji.
Na kipindi hicho kweli babangu alikuwa tajiri wa pale kijijini.
Masasi hiyo.
Masasi Mangaka, Mtwara.
Mtwara hiyo.
Kwa hiyo Mtwara unakuta ikifika siku ya Simba na Yanga anatoa redio yake nje.
Mtwara. Wenyewe wanaita hivyo Makonde.
Kuna mkorosho mkubwa, kwa hiyo watu wanajaa pale wengi wa Simba na Yanga wanasikiliza. Hiyo siku kuanzia asubuhi atavaa kapelo nyekundu, t-shirt yake nyekundu, suruali nyekundu, viatu vyekundu na anachomekea. Anatoa sofa yake nje pale mkoroshoni na redio yake. Sisi ndio tupo wadogo wadogo hapo, tunaelewa kinachoendelea. Muda umefika wa Simba na Yanga sasa ndo kucheza. Wamecheza, wamecheza, Simba akafungwa. Kabeba redio yake kaingia nayo ndani.
Baada ya Simba kufungwa na Yanga kipindi hicho na miaka 6.
Baada ya kufungwa sasa na Yanga na miaka 6. Baba kakasirika kachukua redio yake kaiweka ndani. Watu mzee Makusanya vipi? Ndo mpira huo swini na nini? Akasikia bwana wamerudisha, ikarudi tena redio.
Ikarudi nje.
Ikarudi nje. Nakumbuka siku hiyo walifungwa Yanga. Kwa hiyo tangia siku hiyo babangu jinsi anavyoipenda Simba na mimi nikaanza kuipenda. Sisi familia yetu wote ni Simba.
Upendo ukazidi kujaa ndani ya moyo.
Sana. Yaani paka mwenyewe sasa hivi huwa ananipigiaga simu. Ananiambia mwanangu, punguza kupenda sana mpira hivyo. Usije ukapata matatizo. Maana mimi kila kinachofanyika lazima nimpigie simu. Na tuna tawi letu hapo hapo Mangaka bado hatujalifungua na bado hatujalipa jina. Siku sio nyingi tutalifungua na jina tutaambia.
Kwa shehe alikupataje hapa? Na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanakuja kusikiliza redio pale kwa mzee?
Baada ya kule miaka iliyopita tukarudi mjini huku, tuna nyumba yetu Kigamboni.
Mjini.
Kwa hiyo tukaanza maisha, mimi nikaa nimetoka nyumbani najitegemea mwenyewe Ilala. Ndio nikaja nikaonana na huyu bwana. Kuna kikundi kimoja cha sanaa tulikuwa wanaigiza igiza na mimi ni msanii, nikapenda niende pale nikajiunge katika kikundi chao. Nikaenda nikaomba nikapata nafasi nikaanza kujifunza. Huyu bwana mkubwa ndo akamind mzigo. Mwisho wake tukaunda kitu kimoja. Kwanza nikamuuliza wewe ni timu gani? Akanambia yeye Yanga.
Yaani hapo kabla ya kumkubalia ukamuuliza kwanza we timu gani? Ujue timu yake.
Nikuaga sipendage wanaume wa Yanga. Lakini nikaona huyu ndo riziki yangu, bora tu nifanyaje?
Ukubaliane nayo.
Nikubaliane naye. Akanambia mimi Yanga. Nikamwambia da, babangu ana bahati mbaya, wakwe zake wote Yanga.
Yanga.
Kasema basi ngoja tu na mimi nifanyaje, nichukue mwanaume Yanga. Ndio mpaka leo hii.